Niheshimu mke wangu. Unakumbuka maisha yako kabla sijakuoa? Ulikuwa hauna tofauti na bidhaa ya kukodiwa ambayo ilikuwa ikitumiwa na kurudishwa ili mwingine aje aikodi tena. Maisha yako yalikuwa na uhuru wa kukudharaulisha. Wapo wanaume wengi kama mimi walikufuata na kukutumia bila hata kuwaza kuwa unastahili kuolewa. Kitendo cha mimi leo kutimiza ahadi yangu ya kukuoa kinatosha kabisa kufanya wewe uniheshimu. Sio kama sijaona mapungufu yako au wewe ndio mwanamke mkamilifu kuliko wote, la hasha. Nimekuoa kwa sababu nimeamua kukupokea kwa jinsi ulivyo, so inatosha kabisa wewe kuniheshimu. Kwani hujasikia fununu kuwa duniani wanawake mpo wengi kuliko wanaume? Sa kwa nini usione bahati kubwa kwako kuchaguliwa na mimi na kuolewa? Eti huoni kuwa nastahili kuheshimiwa na wewe? Niheshimu mke wangu, sababu nahisi kuwa nimekuvisha stara na kukutofautisha na wanawake wengi wahuni ambao wanatumiwa na kuachwa kila siku. Naamini kuwa hayo sio maisha mazuri yanayompendeza binti yoyote. Hivyo niheshimu mume wako, maana ni mimi ndiye niliyekukinga na mwamvuli ili usinyeshewe na mvua ya dharau wala usichomwe na jua la uhuni. Niheshimu mke wangu, maana ni mimi ndiye niliyewahifadhi wanao kwenye mgongo wangu. Bila mimi usingepata jina la heshima na kutambulika kama mama duniani. Hivyo wakati unamshukuru Mungu kwa hilo, naomba unifurahishe pia kwa kuniheshimu mume wako. Ni mimi ndiye ambaye nikilala na waza kesho niamkie wapi na nikafanye nini ili wewe ule, uvae pamoja na kupendeza. Tafadhali mke wangu niheshimu basi, hata kwa sababu hii nitaridhika. Ndiyo, wakati mwingine huenda na kukwaza kwa mapungufu yangu, lakini sio sababu ya kunishusha thamani na kunidharau na kusini heshimu, maana mimi sifanani na mwanaume yeyote unaye na uliyewahi kumjua. Ni mimi ndiye niliyeshinda ndumba za vimada, nikaruka vizuizi vya kukuoa, nikafumba masikio ili nisisikie maneno ya wanafiki wasiopenda nikuoe. Je, hii haitoshi wewe kuniheshimu mke wangu? Niheshimu mke wangu tafadhali, maana wakati mwingine sina hamu ya kula dona, lakini kila ninapowaza natakiwa nijenge nguvu mwilini za kukulinda na kukuridhisha haja zako, basi nafakamia vyote vinavyosaidia afya yangu na nguvu kuimarika. Niheshimu mumeo, maana nimeumbwa na nyama zisizopenda dharau abadan, na tena dharau kutoka kwa wewe mwanamke wangu niliyejitoa kwako kwa hali na mali. Niheshimu tu kwa kweli, maana nafanya juhudi kubwa mwenzio ili kushinda vishawishi vya wanawake wengine wanaojipamba makusudi ili kuiba waume za watu huko mtaani, wanaojidai kunijali kushinda wewe na wanaokesha kwenda na wakati kwa nguo za wazi zinazonijengea ushawishi wa tamaa sababu ya miili yao isiyostirika. Nipatie heshima yangu mke wangu, maana kushinda mitego ya shetani mtaani ninakopita sio wanaume wote wanaweza. Huoni tu kuwa unapaswa kuniheshimu na kujizuia kunidharau hata kwa sekunde moja? Usiseme eti ukali wangu wa kiume ndio sababu ya wewe kunibedulia midomo. Kama mumeo, wakati mwingine napaswa kukufokea ninapohisi umenikosea, na sio vema kunijibu kwa kiburi, utanipandisha jazba halafu nikose cha kukufanya, maana mkono wangu mimi ulipewa tahadhari na mama ya kutomgusa kwa kibao mwanamke wangu. Niheshimu tu mke wangu, nami nitakuheshimu, maana heshima ndio kila kitu katika ujenzi wa utulivu wa familia yetu. Tena niheshimu si kwa maigizo, niheshimu kwa dhati ya moyo wako, maana akili zangu zina jicho la kutambua maigizo na uhalisia. Hivyo tafadhali mke wangu, usinifanyie maigizo katika kunipa heshima yangu. Naongea na wewe mke wangu sasa. Kama usasa umekuzidi kiasi kwamba kila kitu unataka ushauri kutoka mtandaoni, nenda kawaambie na hili. Najua wapo watakaosema kuwa nina mfumo dume, hivyo kukujaza umaaluni kisha ukaanza kunipuuza. Haki vile nakwambia, nitakufikiria upya na kurudi kwa Mungu wangu na kumuuliza, ni kweli ndiye wewe niliyemuomba au ulileta na shetani mjalana? Naomba tusifike huko mke wangu. Naomba niheshimu mume wako. Mimi naitwa Omar Zongo.